J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, leo ni siku nyingine tena baada ya mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Namungo, au tunasema Namungo dhidi ya Young Africans. Tumekuja kupiga story na Dosa hapa nyumbani kwake, lakini kikubwa zaidi ikiwa Young Africans ilitoka kupoteza michezo mitatu mfululizo katika mashindano mawili. Michezo miwili ilikuwa ligi ya mabingwa, ilikuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo mmoja ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa baada ya kupata Yanga ushindi siku ya jana, tuone maoni ya kwake Dosa, nini ambacho anazungumza. Na mwezi huu ni mwezi ambao Young Africans tarehe 7 tu atakuwa pale nchini Algeria kucheza na MC Alger. Dosa, vipi? Shwari kabisa.
Aisee, poa. Namshukuru Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tuko vizuri. Jumapili tulivu, tarehe 1 Disemba, tunaelekea kabisa kumaliza mwaka 2024. Tunamwomba Mwenyezi Mungu tufike mwaka 2025 ili tuendelee na mikakati yetu kama vile ambavyo tunaipanga na kama vile Mwenyezi Mungu ambavyo mwenyewe anatupangia.
Dosa ni mdau wa kwanza kuongea naye kwenye exclusive ndani ya mwezi Disemba, ikiwa leo ni tarehe 1. Tuone vipi Dosa tarehe 1 yake leo, au tunasema mwezi anauanzaje kupitia J&R Mtita TV. Dosa, Young Africans imepata ushindi hatimaye. Ramovic ndio ushindi wake wa kwanza ndani ya Young Africans, ikiwa pia alipotoka alifanya vibaya, kwa hiyo amekuja jana kurejesha ile ari, furaha kwake pia hamasa, na pia timu Young Africans imerudisha hamasa. Nini ambacho umekiona katika dakika 90 za mchezo wa jana dhidi ya Namungo, ambao Namungo anaendelea kuwa sio sehemu nzuri zaidi?
Kwanza niwapongeze sana J&R Mtita kwa kazi kubwa mnaofanya, lakini pia niwapongeze kwa kuniteua mimi kuwa ndio mtu wa kwanza kuzungumza ndani ya tarehe 1 mwezi Disemba 2024. Najua wapo wachambuzi wakubwa, najua wapo wazungumzaji wazuri wakubwa, lakini kipekee nafasi nimepata mimi, basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye swala la football nimeona jana mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo au Namungo dhidi ya Yanga, maoni yamekuwa mengi, kila mtu amesema hili, kila mtu amesema lile. Lakini niseme tu jambo moja, kwanza niwashukuru sana klabu yangu ya Yanga, niwashukuru wachezaji, technical staff, nafikiri pamoja na viongozi kwa kutuliza hali ambayo ilikuwa inaendelea huko nyuma sitofahamu. Niwapongeze kwa ushindi ambao wameushinda dhidi ya jana. Hakuna neno nitalowapa zaidi ya kuambia hongereni sana kwa kutufuta machozi. Unajua tumekaa zaidi ya siku 30. Ukipiga hesabu nafikiri tangu tarehe 28 mwezi Oktoba, tumekaa siku 30 sisi hatujashinda. Kwa hiyo jana ni siku ya kwanza tumeshinda, tumefurahi, na naamini ushindi wa jana utatupa ari kuelekea mchezo wa CAF Champions League. Ile pia niseme tunakwenda kwenye mashindano magumu sana ya CAF Champions League. Tunafahamu kuna wengine wanasema timu imerudi, tunafahamu tunasema ari imerudi, tunafahamu wengine wamesema hii ndio Yanga tulikuwa tunahitaji, na mimi naungana nao, ila nataka niseme kwamba lazima tuwaambie wachezaji wetu, technical staff, viongozi wetu kwamba tunapoelekea kwenye ni mchezo wa kiume. Tunapoelekea tunaenda kucheza mechi ambayo Mwanaafrika yoyote anakwenda kuitazama. Hivyo basi kama wachezaji wetu, kama technical staff, kama viongozi wetu waende wakakae pamoja, tuone ni namna gani sisi kama Yanga, sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tutakwenda kupata angalau alama moja katika mji wa Algeria, kwa sababu tunakwenda kucheza na timu ngumu, kila mtu anafahamu hili. Nataka kukuambia kitu Babu Ali pamoja na J&R Mtita yako, wasikilizaji wako wetu. Mchezo wa Yanga dhidi ya USM Alger ni miongoni mwa mchezo mgumu sana. Ni mchezo ambayo sisi kama wana Yanga tunatamani kushinda. Lakini mimi natamani angalau tupate alama moja. Tukisema twende kwa kutafuta ushindi moja kwa moja, maisha yetu yatakuwa ni magumu sana siku ya tarehe 7. Siku ya tarehe 7 maisha yetu yatakuwa ni magumu sana. Hivyo mimi binafsi natamani angalau tupate, tusifungwe, lakini tupate angalau alama moja ambayo itakuja kutupa ari kwenye ile kundi, itakuja kutupa mwanga kwenye ile kundi, kwa sababu tukienda kwa kufunguka wale jamaa watatumaliza. Jana nimeangalia mechi, kuna kitu kimoja nimekigundua ndani ya club.
Nimekigundua ndani ya timu, nimekigundua ndani ya dakika 90. Tunashambulia kwa kasi sana, tunashambulia lakini tunashindwa kuwa na nidhamu ya kulinda. Ukiangalia Yanga jana na ukiangalia mechi dhidi ya Tabora na ukiangalia mechi dhidi ya Al Hilali, unaona Yanga hii moja. Tunaamini kushambulia, hatuamini kulinda. Mimi kwa mtazamo wangu, hawa Al Hilali, hawa nani, hawa Namungo, kama wangelikuwa na wachezaji wenye quality bora sana, jana pia wangetupa shida. Na ndio maana jana ukiangalia mchezo wa jana unamuona mchezaji kama Dickson Job, kama Bakari Nondo Mwamnyeto, walikuwa na nidhamu ya hali ya juu ya kulinda. Wao waliamini au wao waliamua wasivuke mstari wa kati kwenda kufanyaje? Kushambulia. Kwa sababu wanaamini wachezaji wa timu ambao tunacheza nazo hivi sasa wanatugundua kwamba sisi ni wadhaifu kwenye nini? Kulinda, wanapiga counter attack. Ndio maana wao jana wamefanyaje? Wameamua kusimama nyuma kama nyuma. Ukiangalia mchezo uliomalizika Yanga na nani na Al Hilal, unakwenda kugundua Dickson Job na nani na Ibrahim Bacca walikwenda kushambulia nyuma, akabaki Dickson Kibabage na Mudathiri. Haya, lile likawa ni kosa kwetu, kwa sababu hawa watu hawapo moja kwa moja kwenye kulinda. Ukimwangalia nani Mudathiri haya ni mchezaji ambaye anapenda sana kushambulia. Ukimwangalia Dickson Kibabage ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ulinzi, lakini anapenda sana kushambulia. Lakini jana umemwona amebakishwa nani beki asili. Jana umeona amebakishwa nani mlinzi asili nani Mwamnyeto na Diki, kwa kuhakikisha kwamba ikitokea athari ya counter attack wao watakuwa ni wa kwanza kuilinda timu. Hivyo basi tunawaomba sana wachezaji wetu kwenye hiyo mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal wawe na mchezo ambao tuwa kuzuia zaidi kuliko kufanyaje kushambulia. Kama tukipishana na Mwarabu kuna jambo litaweza kufanywa ambalo litakuwa sio zuri kwa upande wetu.
Sasa Dosa, tukirudi bado kwenye pitch hapo, jana tumeona kuna mabadiliko mengi sana. Young Africans ilikosa wachezaji kama watano. Djigui Diarra alikosekana, Shadrack Boka alikosekana, Ibrahim Bacca mwenye kadi nyekundu alikosekana, Khalid Aucho alikosekana, Clement Mzize. Unadhani kocha ameweza kucheza na wachezaji ambao waliokuwepo kwenye kikosi, ikiwa kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakianza zaidi tuongea kipindi cha nyuma kukosekana, ameweza kutengeneza kikosi chake vizuri?
No time to say. Lakini tuendelee kumpa muda mwalimu. Tuendelee kumpa muda mwalimu. Tukimweka kwenye hili tutamtia kwenye makosa mengi. Mimi nafikiri tu ni wapongeze wachezaji wote waliopata nafasi jana. Wamecheza vizuri. Nimemwona mchezaji kama Duke Abuya, nimemwona mchezaji kama Pacome Zouzoua hususan second half, nimemwona mchezaji kama Clatous Chota Chama amepata game time ya jana ya kutosha na umeona athari yake iliyotokea. Lakini siwezi nikasema kwamba mwalimu hivi, lakini pia tuseme kukosekana kwa Khalid Aucho, kukosekana kwa Clement Mzize, timu yetu inapata upungufu wa hali ya juu. Hivyo basi naamini mchezo ujao watu tunaweza tukawa nao, na kama tukiwa hatuko nao tena kuna shida kubwa itatokea Babu Ali. Khalid Aucho unaona namna anavyocheza, ni mchezaji ambaye analinda nafasi ya ulinzi, anawalinda mabeki wake wawili wa nyuma, lakini pia anaipush timu kwenda mbele. Yaani anacheza ile tunasema box to box midfield. Unamwona anatoka chini anakwenda juu. Lakini umemwona mchezaji kama Duke Abuya jana kaamua kukaa nyuma tu kuwalinda mabeki wake kina nani? Dickson Job na Ibrahim nani Bakari Nondo Mwamnyeto. Mimi niseme wachezaji waliokosekana ni wachezaji muhimu sana kwetu, lakini na hawa waliocheza ni wachezaji muhimu sana kwetu. Tuendelee kuwaambia wachezaji wetu wacheze jasho na damu, wacheze kwa namna wa kujua kuipambania klabu yetu. Huko tunapokwenda kuna hatari zaidi na hapa tulipotoka.
Jana tunamwona mwalimu kipindi cha pili anarudi na Chama, anamweka Aziz Ki nje, ambaye katika mechi zilizopita alikuwa analalamikiwa sana na mashabiki, oh, kiwango kimeshuka, Aziz Ki anazingua. Jana amewekwa nje, tunamuona Chama akichukua nafasi. Nini ambacho umekiona Chama awe anaanza kwenye kikosi cha mwalimu kwa ile performance ambayo umeiona?
Chama ni mchezaji mwenye experience kubwa sana. Stephane Aziz Ki ni mchezaji bora sana, lakini msimu huu sijajua kimempata nini, amekuwa ni mwenye kiwango cha chini sana, au si tunaweza tukasema moja kwa moja na kiwango duni, kiwango ambacho tangu ameanza mpira Stephane Aziz Ki hajawahi kukutana nacho kiwango kama hiki. Kwa hiyo mwalimu alichofanya jana, mimi jana nimempongeza sana, na mimi nilitarajia zaidi kwa hapa alipofika Stephane Aziz Ki, mwalimu amue tu kumweka kwenye benchi. Mimi naamini mwalimu kama angelianza na Clatous Chota Chama tungepata ushindi zaidi ya goli mbili ambazo jana tumefanyaje? Tumepata. Mwalimu amefanya kazi yake Na sisi tumeona namna kazi ilivyofanyika, ila naamini mwalimu ana kazi kubwa ya kufanya kuelekea mchezo dhidi ya USM Alger.
Sasa lakini Dosa, kwa ulivyoiona Young Africans, labda kuna mabadiliko yoyote kwenye uchezaji kwenye pitch?
Mapema sana kusema hilo. Mapema sana kusema hilo. Tunajua tumeshinda kwa ushindi wa kwanza kwa mwalimu na ni Saidi Romaviki, kwa sababu huko alipotokea pia naye hakuwa mwalimu mwenye kwa matokeo chanya. Lakini nikisema kwamba amebadilisha Yanga, mimi nitaenda kumpa lawama sana. Tuache tukuamini kwamba mwalimu anaitengeneza timu, mwalimu anatafuta timu yake. Mimi niseme Yanga ile na hii bado ni ile ile. Kuna kitu mwalimu anatengeneza. Tusubiri mechi 4, mechi 5, tutakuja tutatoa assessment ya mwalimu moja kwa moja. Lakini kwa hivi sasa bado wakati wa kumzungumzia mbinu za mwalimu, kuangalia mwalimu anafanya nini, bado. Ile Yanga ilikuwepo, hata wewe ungeenda kupewa, ni kawaida tu ungeenda vile vile. Na ni kawaida duniani mwalimu anapofukuzwa, anapokuja mwalimu mpya, timu inapata matokeo, timu haifungwi. Unaona mwalimu juzi amepata mechi yake ya kwanza amepoteza, jana ameanza na kushinda. Kwa hiyo nikisema amebadilisha Yanga, basi itakuwa bado kuna kitu mimi nitakuwa na kimisi. Wacha tuangalie mechi zinazokuja itakuwaje bwana.
Ligi imekuwa ngumu sana, tunaona pointi moja alama moja tofauti na watani zenu Simba Sports Club, lakini pia mko sawa na Azam FC, japokuwa Azam yeye ana michezo 12. Wa 4 na wa 5 pia tunaona hawajaachana mbali sana. Nini unakiona msimu huu? Tutegemee hizo mbio zitakuwa ndefu sana za kutoachana magipu makubwa mpaka mwisho wa ligi, au nini ambacho unakiona wewe msimu huu kwenye ligi yetu?
Nikiri kwamba ligi msimu huu ni ngumu. Tunaona si kawaida kumuona Simba Sport Club mpaka dakika hii anaongoza ligi. Si kawaida kumuona Azam mpaka sasa hivi yuko pale. Ndio.
Kwa sasa sio kawaida
Sio kawaida. Watukumbushe Simba mara ya mwisho kuongoza ligi lini? Lakini kwa sasa anaongoza ligi, ndio maana tunasema, na huu ndio ugumu uliokuwepo wa hii ligi.
Simba kuongoza.
Simba kuongoza ligi ndio ugumu. Yaani Yanga ingekuwa anaongoza hii ligi wala tungesema hii ligi sio hii ligi ngumu. Tusingesema hayo maneno. Lakini kwa sababu amekuja kuongoza ligi mtu ambaye hana tabia kuongoza ligi, ndio maana tunasema ligi ni ngumu. Ila ni wapongezi watani kwamba mpaka mzunguko wa 10 wa 13 mpaka sasa wanaongoza ligi. Si jambo la kawaida na si jambo ambalo kila timu inaweza. Ni jambo ambalo timu inahitaji mikakati, wachezaji waliokuwa bora zaidi ndio watakwenda kuongoza ligi. Lakini nikiri na nikubali kwamba ligi msimu huu ngumu, hususan kwa upande wetu, kwa sababu unaona mpaka sasa tuko nafasi ya tatu. Naenda kaangalia status ya miaka miwili, mitatu, minne kwenye mechi 10 na ngapi sisi hatujawahi kushika nafasi ya tatu, lakini kwa sasa nafikiri nafasi ya pili.
Ya tatu, Azam ametangulia mechi moja.
Ya, si kawaida sisi kwenye mechi 12, 13 sisi kwa nafasi ya ngapi? Sisi kawaida mechi kama hizi sisi tunaongoza ligi brother. Ukiangalia misimu iliyopata yote sisi tunachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Kipindi kama hiki sisi tunaongoza ligi, tuko kwenye number 1 ya table. Lakini kwa sasa mpinzani anaongoza ligi, jambo la kumpongeza, lakini pia nikiri kwamba ligi msimu huu ni ngumu. Na bado naendelea kusema ligi itaendelea kuwa ngumu zaidi kwa sababu kuna timu zimejiboresha, kuna timu nazo zinahitaji matokeo zaidi, kuna timu ambazo hazihitaji kufungwa tena. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu zaidi ya hapa ambapo sisi tumefikia, ambapo tunaona.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.